Mi nadhani Tunda wewe ulikuwa unamfahamu sana na ulifahamu mahusiano yake ya nyuma. Ni mtu ambaye yote ni tunamfahamu, ni mtu ambaye leo yuko na huyu, kesho utasikia yuko na huyu na hajaligi.
Karibia yote na. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako wewe wakati unaingia naye kwenye mahusiano uliona kwamba huyu ni mtu sahihi kabisa, na uliona hiyo, uliona future na Tunda kwamba mimi na Tunda tunatoboa
Yeah.
kabisa, yani ulikuwa unaona future, mimi na huyu tunatoboa.
Yeah, kwa sababu kwanza tunajuana. Unajua mimi najua mpaka yani hata akinipigia tu simu akiniambia nimelala, kama hajalala najua.
Kama hajalala unajua.
Najua. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye namjua. Yani unajua tumekaa kwenye ushikaji zaidi ya miaka 2, washikaji tu.
Si unajua hapa anamdanganya.
Tunazurura pamoja, yani washikaji. Tumeingia mahusiano mwaka. Piga hesabu tumekaa muda gani tunafahamiana. Ni muda mrefu sana.
Muda mwingi. Yeah.
Namjua, yani namjua in and out.
Ni vitu gani ambavyo Tunda yeye havipendi?
Kwako
Si unamjua? Vitu ambavyo yani havimpendezi, ana mind labda
So Tunda yeye ana mind sana hizi issue za kama hapo unakuta labda kapostiwa sijui Juma, sijui kamposti, sijui kasemwa, sijui dakika mbili tunakuta kashashusha essay hili rafiki yangu.
hapendi kusema.
hapendi kusema.
Yeah, ana mind sana.
Na kipindi mpo kwenye mahusiano, vitu gani sana ambavyo alikuwa anapenda kuviona kwako? Alikuwa anapenda labda umletee?
Tunda anapenda sana zawadi. Anapenda zawadi yani. Kwa wewe tu ukiwa kama mwanaume inabidi ujiongeze. Leo upeleke hii, kesho uende na hii, asubuhi unaingia hii. Sasa hey.
Wewe vitu gani ambavyo ulikuwa vipendi kwake? Si swali wewe hapo wewe. Vitu gani ambavyo ulikuwa vipendi kwake?
Bwana kama tupo kwenye lavidavi hapa.
Wewe vitu gani ulikuwa vipendi kwake?
Ya, mimi sipendi vile na unajua mimi mtu fulani wa kuchill sana. Napenda kukaa kusikilizia sana. Kwa huwa napendaga kama nimesiz nakuwa na company. Aidha washikaji zangu au nikae na demu wangu. Kwa muda mwingi sana huwa nilikuwa nakaa naye. Sasa yeye ni mtu ambaye anapenda sana kutembea, kutoka, kwenda hivi, kwenda hivi. Kwa hiyo mimi ndio ugomvi wetu mkubwa ulikuwa hapo. Ndio maana wakati niko naye hapa watu walikuwa wanamuona sana zamani Tunda alikuwa anapenda zurura sana mara leo huku. Lakini kipindi niko naye mimi hapa alikuwa kidogo alitulia, yes.
Katulia, ulimdhibiti.
Ilikuwa tunagombana sana kwenye hilo yani.
Ulimdhibiti.
Okay, kwenye swala kutoka
Kila siku, yes.
Nakubali.
toka.
Yeah.
Kwa muda ambao ulikuwepo kwenye mahusiano na Tunda, tunaondoka sasa huko. Tunaondoka hivyo.
Tunataka tujue.
Kwa muda ambao ulikuwa kwenye mahusiano na Tunda na ulikuwa unajua way back alikuwepo na Whozu, mpaka sasa hivi mshaikutana na Whozu labda na mnaongea fresh na na fresh yani hamna noma wala nini?
Yeah. Kila yani karibia kila wiki tunakutana. Mpaka show tunafanya wote.
Kabisa.
Nyamwezi kabisa.
Na mnapanda kwenye stage pamoja.
Yeah, mwisho juzi hapa tuko Small Planet pale Sinza. Kwenye ilikuwa ni kuna yule mshikaji wetu anaitwa Kanumba Shifter yule. Alikuwa amezaliwa juzi hapa. Kwa tukaenda, yes, tukasema tuenzeni tukamsupport mshikaji anakata keki na nini, tulikuwa wengi.
Yeah.
Tukaenda pale. Kufika pale tumefanya performance nzuri, kila mtu kafanya performance yake, lakini ulipofika muda wa Whozu aliimba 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 kwa sababu nilikuwepo pale, akasema bwana ngoja nipandishe mwanangu, akanitaja mimi kwa na mimi bila hiana nikainuka nikaenda kwenye stage tuka perform. Hiyo Kinyamwezi kabisa yani.
Kwa fresh yani wewe na Whozu hamna shida yoyote. Tunda hajaleta mita nini wanaita mtafaruku hapa katikati.
Hapana.
Mpo sawa. Nice.
Here we go. Fresh Weekend.